Na kama mnavyofahamu kwamba mchakato unaendelea, tulishatangaza nafasi za kazi na sasa hivi tunachokifanya tuko kwenye shortlisting ya watu ambao waliomba, na baada ya shortlisting tutawaita kwenye interview, na baada ya kufanya interview basi tutaweza kupata katibu mkuu pamoja na secretariat kwa maana ya wakuu wa idara mbalimbali. Kama ambavyo mnafahamu kwamba tumejaribu kwenda na FIFA licensing requirements ambapo unatakiwa uwe na katibu mkuu na msaidizi wake, hali kadhalika unatakiwa na legal officer, unatakiwa uwe na competition legal director of legal and membership, unatakiwa uwe na mkuu wa finance kwa maana ya fedha, unatakiwa na mtu wa competition, unatakiwa uwe mtu wa marketing na team branding. Kwa hiyo hizo ni nafasi ambazo tulizitangaza na watu wameomba, na wameomba kwa wingi tu kwamba kutaka kuzitumikia hizo nafasi. Kwa mchakato unaendelea, na wiki hii mwisho wa wiki hii tunaweza tukatoa utaratibu ukoje mpaka sasa hivi. Lakini tumeona kwamba tuwe na nafasi ya kwanza kuweza kumpata katibu mkuu ambaye tutasaidiana naye katika zoezi la kuweza kupata wale watendaji wengine. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha mpito ambacho tunakwenda nacho, basi Dismas Ten atakuwa ndio anakaimu nafasi ya katibu mkuu.
Sehemu zote mbili.
Kama unavyofahamu Dismas ana msaidizi wake. Kwa hiyo msaidizi wake na pamoja na Dismas watakuwa wanafanya hizo kazi kwa wakati, kwa sababu ni jukumu la kipindi kifupi. Uwezo wa kuweza kufanya kazi zake za kawaida zile upo, atazifanya, na atakuwa na msaidizi wake ambaye atakuwa anamsaidia, na pia na atafanya na kazi za katibu mkuu, na kama secretariat yote ipo na kamati ya utendaji ipo, tutakuwa ni watu tunashirikiana kuona kwamba ile gurudumu linasonga mbele. Na swala la kutambulisha jezi kwamba mchakato unaona kwamba ni mfupi, mchakato bado ni muda huo huko, kwa sababu watu tuliokuwa tumewapa hiyo tenda tumeshawaeleza kwamba lazima ndani ya kipindi fulani tukishapata kumwawadi anaweza akatuletea mzigo ndani ya kipindi fulani. Kwa hiyo watu wengi wamejicommit kwamba wana uwezo wa kuleta ndani ya kipindi fulani kwa sababu ni wazoefu na ni wafanyabiashara. Na katika swala la usajili naweza nikasema kwamba kwa upande wa klabu ya Yanga swala la usajili tunakwenda nalo vizuri. Deadline ilikuwa ni tarehe 30 mara ya kwanza kabla hii nyongeza siku 10. Nyongeza siku 10 ni kwamba unaweza ukasajili mchezaji ndani ya hizi siku 10, lakini ukizidisha tena siku 10 zijazo utakuwa utalipa dola 250 kwa mchezaji kwa siku. Ukizidisha tena siku 10 utalipa dola 500, lakini baadaye mchezaji anaweza akacheza akahitaji kuanza Januari kwa maana msimu ule mwingine. Kwa sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wako ndani ya kipindi ambacho tumejipangia. Kwa hiyo hadi tarehe 30 tulikuwa ni zaidi ya asilimia 95 ya usajili wetu ulikuwa umekamilika. Kwa hiyo hizi siku 10 tulizokuwa tumeongezewa ni zile siku ambazo za kujaziza vitu vidogo vidogo, labda kwamba utakuta kuna vitu vina kwamba labda passport bado, watu wanaleta passport, transfer na release letter bado, kwa unaiomba kwenye release letter kwenye klabu husika. Kwa ni vitu hivi, lakini otherwise swala la usajili naweza nikasema kwamba tulishalimaliza. Wachezaji ambao tunao ndio hao ambao tunao, kilichobakia tulize documentation kuweza kuzikamilisha na kuziupload na baadaye kutuma TFF. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa tunaendelea nao ambao msimu huu bado wana mikataba na sisi, au ni kwamba tayari taarifa zao tumeshazipeleka kwa ajili ya confirmation. Wale ambao mikataba yao ni mipya, ambao walikuwa wamesha mkataba, tukishakuwa na mazungumzo siku nyingi mlikuwepo, tumefanya mazungumzo nao na tumekubaliana nao, tutaendelea nao. Na wale ambao ni wa kimataifa wote tumeshamalizana nao kwamba tayari ni wameshaingia mikataba na Yanga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naweza nikasema kwamba kwa swala la usajili tumejipanga vizuri na tunakwenda nao vizuri na halina utata hadi sasa hivi tunavyozungumza.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.